مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wapenzi kabisa wa vipindi vyetu katika Faidika na Mauidha, katika njia za kuwaunga udugu jamaa ni inzalu al-aqaribi manazilahum, ni kuwaweka wale jamaa zako katika sehemu zao alhaqiqi, za uhakika, kwa maana uwaweke katika vyeo vyao. Isije kuwa mzazi ukamweka cheo cha kaka au kaka ukamweka cheo cha ibnul ami au na mfano wa hivyo, kwa maana kila mmoja akae kwa mujibu wa cheo chake. Na katika haya ndiyo imekuja ya kwamba katika adabu imekuja na katika heshima ya kwamba mtoto anapomsalimia mzee wake amchumu katika mikono au amchumu katika paji la uso. Na haya ni katika mambo ambayo yamepotea katika jamii yetu leo hii. Imekuwa watoto wanaona tabu au wanaona vibaya kumchumu mzee wake mbele za watu, sijui nini ambacho anachoonea vibaya, hali ya kuwa huyu ndiye mzee wake vovote itakavyokuwa. Na haya yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuto kujua ile fadhila ya kuunga udugu. Takhayala ayuha al-akhi karim, fikiria au tafakari ewe ndugu yangu mpendwa, ni kwa namna gani yule mzee wako atakuwa katika saada, atakuwa katika furaha pale atakapoona kwamba unamheshimu, unamnyanyua na unamweka pahala kwake. Ambapo pia katika haya ni katika tabia zilizokuwa njema pia kumwita yule mtu aliyoko karibu, yule jamaa yako kwa ule ukaribu mliokuwa pamoja naye. Kwa mfano ni ammi, ukamwambia asalamu alaikum ammi, au ukamwita ya ammi, ikiwa ni babu ukamwita gadi, ikiwa ni kaka ukamwita akhi, kakangu. Na haya ni katika mambo ambayo yanapotea leo. Vijana wadogo akishakuwa mkubwa kidogo, kaka yake hataki kumuita kaka, dada yake hataki kumuita dada. Sometimes inafika, yani wakati mwingine inafika hata mama yake anaona tabu kumuita mamangu, bali anamuita bimaza au bi mkubwa au majina kama haya ambayo kiuhakika mzee wake atamuita mlingi au mfano wa haya majina yasiyokuwa na adabu, yasiyokuwa na heshima, yasiyojulisha ni namna gani watu hawa wameleleka katika malezi yaliyokuwa ni mema ya Kiislamu. Yote haya yanaingia katika katia, katika kukata udugu na ujamaa. Kinachotakikana mtu awaweke jamaa zake katika manzila, katika kile cheo walichowekwa na Allah subhana jalla jalalu. Tazama khitabu ya Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalamu alipomuomba Allah subhana jalla jalalu awe naye katika ile musharaka wa kufikisha dawa, alisema Haruna akhi, naomba huyo mtu awe ni Haruna ndugu yangu. Tazama dada yake Sayyidina Musa aliitwa ukhti, kwamba dada yake. Wa hakadha katika Qur'ani mambo hayajaashwa, yanakuja hovyo hovyo tafra, unamuja tu fulani fulani, la. Na katika manzila haya pia hata mke na mume kuitana, ikawa huyu akamwita mke wangu na yule akamwita mume wangu, ni katika kuwekana katika manzila ambayo ni laiq, inayoendana na kila mmoja. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.